Yesu Kristu. Kwanza ni pongezi. Tunawapongeza sana wanashirika wa Maria Imakulata na hususan kwa nyumba hii ya malezi kwa uwepo kwa takriban miaka 50 sasa. Hongereni sana. Si rahisi uwepo wa nyumba ya malezi kwa miaka hii 50 kwa ulimwengu wetu wa sasa, na inaonekana kwamba wanazidi kuendelea kupata idadi nzuri ya mabinti wanaopenda kujiunga na shirika letu la Maria Imakulata. Hongereni sana. Pengine ukitazama nyuma kwa wale ambao walianza hapa malezi mara tu baada ya kutayarisha miundombinu, wanaweza kukumbuka namna walivyokuja na yale mabegi yao na zile ndala zao na gauni lao, wengine sketi ndefu. Lakini saa hizi ukiwaona tofauti na kipindi kile. Kweli Mungu ametenda makuu. Hongereni sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizo baraka za uwepo wa miaka hiyo 50 ya nyumba yetu ya malezi hapa Nanjota. Kumbe ninyi ni zawadi kwa kanisa la Tanzania, kwa kanisa la Tunduru Masasi, na kwa namna ya pekee kwa kanisa mahalia hapa Nanjota. Natambua uwepo wenu umewasaidia sana waumini wa hapa parokia ya Nanjota kuwajenga kiimani. Ndio, hapana? Ndio. Wamewasaidia mambo mengi na wanaendelea kuwasaidia kwa mambo mengi mengi sana. Kumbe wajibu wenu ninyi watu wa Nanjota kusikiliza, kutii, kutenda. Wamewafundisha mambo mengi sana ya kiimani, kujitegemea, mambo ya upendo, mahusiano mazuri na mambo mengine mengi. Kumbe wajibu wenu pia kushukuru kwa uwepo wa nyumba hii ya malezi kwa takribani sasa miaka hii 50. Ninyi watu au watawa wa Maria Imakulata, na kwa namna ya pekee nyumba hii ya malezi, muendelee kuwa baraka ya Mungu kwa kanisa letu la Tanzania, kanisa la Tunduru Masasi, na kwa namna ya pekee sana kwa kanisa hili ya parokia hii Nanjota. Najua kutoka hapa nyumba hii ya malezi imetoa watawa wengi ambao wamesambaa sasa hivi Tanzania nzima na nje ya Tanzania wakifanya utume wao. Kumbe ni baraka kubwa sana. Sisi tunawaombea uadilifu, tunawaombea uthabiti katika imani, tunawaombea ujasiri kama ule ujasiri ambao wameonyesha mitume, tunawaombea usikivu wa Roho Mtakatifu, tunawaombea mshikamano na tunawaombea upendo, na hasa wale ambao ni walezi. Katika ulimwengu wetu wa sasa, kulea si jambo rahisi, ni jambo gumu gumu sana, na si hapa Nanjota tu. Ukienda nyumba zote za malezi, ukienda na Ruale yale yale, ukienda na Miungo, ukienda na Kapanya, ukienda seminari zetu ndogo, ukienda seminari kuu na sehemu mbalimbali, ukiwauliza walezi, jasho linawatoka. Lakini wanachokifanya ni kazi kubwa sana, kazi nzito, ni kazi takatifu. Tuwapongeze walezi wote waliopitia hapa Nanjota.
Kengeuka, tunaangalia huyu malezi vipi? Watawa wakiwa wahovyo, watu wanafuatilia malezi yao yakoje, wanalelewa wapi, na pale mambo yakoje. Na wakati mwingine wanaangalia makundi mbalimbali. Kundi hili safi, mlezi wake alikuwa nani? Kundi hili mlezi alikuwa nani? Wanafuatilia hayo mambo. Sasa sisi katika kanisa, kumbe walezi sisi tunawaombea baraka na neema na ujasiri wa kusimama imara, kufundisha mafundisho sahihi ya Kanisa Katoliki na kutoa malezi mazuri kwa hawa mabinti zetu. Ninyi mkitoka hapa, kama nilivyosema, mmesambaa Tanzania yote na nje ya Tanzania. Kwa malezi mnayotoa hapa mnainjilisha. Kumbe endeleeni kutangaza injili ya Bwana kwa maneno na kwa matendo yenu. Injili imetuambia enendeni ulimwenguni kote. Kwa maana mkitoka hapa mnasambaa. Ninyi mabinti, msifikiri kwamba mtakaa hapa hapa na Njota tu. Kutoka hapa mtasambaa sehemu mbalimbali. Watu watawatazama, watapenda kuwasikiliza, watapenda kufuata yale mazuri mnayowaelekeza. Ninyi mnaolelewa, napata mafundisho mazuri, napata mafundisho mengi, lakini dira yenu awe Kristo mwenyewe. Msitoe visingizio. Siku hizi wanatoa sana visingizio, wananionea kwa sababu ya vipaji vyangu. Vipaji kakupa nani kama si Kristo mwenyewe, si Mungu mwenyewe? Wananionea wivu, anakuonea wivu. Kumbe mtazame Kristo, ninyi ni vyombo vyake Kristo. Fuateni nyayo za Kristo mwenyewe kwa maneno na matendo yenu. Fuateni nyayo za majasiri wa imani ambao tumewasikia katika somo la kwanza, mitume wenyewe kina Petro, kina Yohana, wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, waanzilishi wa shirika lenu. Hao ni majasiri, walisimama imara. Kwa maana leo tunaposherehekea hiyo miaka 50 tunawashukuru hawa waanzilishi wa shirika lenu, hawa ambao walipata wazo kuleta nyumba hapa na Njota na wakaisimamia. Miaka 50 iliyopita haikuwa rahisi, kuwa ngumu, lakini walibaki kuwa majasiri licha ya magumu, licha ya mahangaiko. Kumbe hata wewe mlelewa na sisi wengine sote, hata katika magumu, usiharibu uhusiano wako na Kristo na Mwenyezi Mungu. Usiache kuishi nadhiri zako, kuishi utume wako. Imarisheni mizizi ya imani hapa, ili baadaye ninyi mnaolelewa na wengine wote hapa kuimarisha mizizi ya imani, ili baadaye msikengeuke, ili baadaye msiwe vigeugeu. Kama kwenye mizizi hakuna malezi imara, malezi endelevu, hapo baadaye pata watu wa ajabu sana. Lakini kama mnaimarisha kwenye nyumba hizi za malezi na ninyi wenyewe mnakuwa imara, mtaendelea kusimama imara, hamtakuwa vigeugeu. Simameni imara katika imani na katika utume wenu. Muwe mashuhuda wa imani na muwe maaskari hodari wa imani yangu, imani yenu na utume wenu. Usikubali kabisa umekaa malezini miaka mingi, pata nadhiri zako za kwanza, nadhiri za daima, baadaye unakengeuka.
Mama imara, mfano mzuri wa maisha yenu, uwe kivutio cha wadada wengi kutaka kujiunga na shirika lenu. Muwe kivutio kizuri, tunawahitaji sana sana. Parokia nyingi nazokwenda wananidai tunahitaji tuletee watawa, tuletee watawa. Baba Yakobo kule Ulia ameshaanza kunisumbua, anahitaji watawa. Nikamwambia watawa gani tuletee, ama Maria Imakulata au Wasalvatoriani? Mama mnasikia hapo? Hata Shigulungulu anahitaji watawa na sehemu nyingi tu. Ninyi wazazi muwaruhusu mabinti zenu wale ambao wanaguswa na maisha ya utawa. Ninyi wazazi wana Njota, sijui kama kuna masista wa Maria Imakulata na Wasalvatoriani wangapi kutoka Nanjota. Wako wengi. Eti mama mkubwa kutoka Nanjota Maria Imakulata wako wangapi? Watatu. Tujishangilie kidogo, sababu nyumba ya malezi iko hapa, mabinti zenu wapo, ninyi mlipaswa muwe wengi, kwa sababu hawa wanawatendea mengi sana mazuri masista wa Maria Imakulata hapa Nanjota. Ninyi mabinti mliocheza hapa leo, nani anataka kuwa sister? Eh? Moja, mbili, tatu, mnanyosha tu. Ukifika tu sekondari form 1, form 2, mambo yanaanza huko huko huko. Wa mama wa baba, muwaruhusu mabinti zenu. Nyumba ya malezi iko hapa miaka 50, watatu tu haitoshi. Unapaswa wawe zaidi ya 20 kutoka Nanjota. Tumieni fursa hii ya uwepo wa nyumba hii ya malezi hapa Nanjota ili mjifunze, muelimike imara kiimani na muwaruhusu mabinti zenu wajiunge na shirika hili. Huu ni wakati pia au ni fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Tufanye toba ya kweli kwa yale yote ambayo tulioshindwa kutekeleza katika maisha yetu ya ushuhuda, katika malezi kwa miaka ya 50. Sasa ni wakati wa kufanya toba na kuomba msamaha na kuanza tena upya. Sisi tunawaombea sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha, na mbaki imara katika wito wenu, mbaki imara katika imani na mbaki imara katika utume wenu. Tumsifu Yesu Kristo.